Hii ni jamii ambayo muonekano wa watu kwa nje umepewa kipaumbele, huku uhalisia wa maisha ukibaki sirini. Mitandao ya kijamii huonesha upande mmoja tu wa umaridadi wa watu. Nyuma ya pazia, nyuma ya sura zao, nyuma ya tabasamu zao ni watu waliovunjika. Kutoka katika familia ya washikadini, kuwa na elimu ya juu hakukunipa kinga dhidi ya janga la dawa za kulevya.
Wazazi na walezi katika nyakati zote wamekuwa na bidii nyingi za aina mbalimbali kutambulisha maisha kwa namna zake. Furaha maisha imekuwa ndio hitaji la kila mtu katika kila familia na hata maisha ya kijamii. Maisha yamekuwa na mambo mengi kutosha kutuweka katika jangwa. Jangwa hili la maisha hutukosesha utulivu wa akili. Afya ya akili huingia dosari, upweke, kukosa tumaini na wasiwasi amekuwa ni ngamia mwenye kiu tunayemtegemea kutuvusha. Yatosha jangwani.
Tunakushukuru sana Yesu kwa nafasi nzuri ya leo kuwa nasi katika somo la leo, ni katika jina la Yesu Kristo, amina. Dawa za kulevya jangwani. Nitaenda haraka sana, nitasimama hapa hapa nisikilize kwa makini Kiswahili nitakachokitumia. Dawa za kulevya jangwani, madawa ya kulevya na athari zake katika jamii yetu ambao tunaiona kila siku. Madawa ya kulevya ni aina ya madawa ambavyo huwa tunasema ni vilevi, ambavyo mtumiaji akitumia vinaleta mabadiliko katika mwili wake na katika akili zake, zinaleta hayo mabadiliko. Dawa hizi huweza kutumika katika njia nyingi, ikiwemo kuvuta kama sigara, wengine huenda ni bangi, wanakula kama peremende, pipi, lakini kwa wengine wanatumia kama tembe zile, na wengine ni kunusa zile dawa zingine za kulevya kama ungaunga, na kuna wengine hizi dawa huwa katika hali ya majimaji, na wengine wanatafuna na wanatema kama ile miraa. Dawa nyingine hutumiwa katika njia ya kupika, wanapika kabisa kama mboga, na wengine wanaunga kama viungo na kuvifanya katika aina ya vinywaji, na wengine wanakuwa wanajidunga, na zinatumika katika lugha mbalimbali katika mazingira tofauti. Mtumiaji wa hizi dawa anaweza kudhoofika sana mwili. Mwili wake ukidhoofika utaathiri akili yake, na wengine huenda kupelekea hata kifo kuweza kutokea. Picha yetu inakuwa ikionyesha aina mbalimbali za dawa. Kuna miraa hizo za kwanza, zingine watu wanazitumia kwa ajili ya kujichoma, wanajidunga, na zingine wanameza kabisa, zinaingia katika mwili. Aina za dawa za kulevya, ziko aina nne za dawa za kulevya. Moja hapo tunaita vipumbaza. Hizi ni dawa za kulevya ambazo hupunguza kasi ya ufanyaji kazi wa mfumo wa fahamu, ambapo mara nyingi hizi dawa ni kama vile pombe. Dawa hizi zingine huenda zikawa ni heroin, mandrax sio sana kwenye mazingira yetu, lakini hii pombe pamoja na heroin mara nyingi huwa watu wengi wanatumia. Watumiaji wa hivi vipumbaza ambao nimesema kama pombe na heroin, mara nyingi wakitumia mfumo wa fahamu huongezeka kwa kasi. Kasi ya ufanyaji kazi ya mfumo wa fahamu hupungua, na kama ukipungua basi mtu atapata changamoto wakati mwingine ya shinikizo la damu. Kiwango kidogo sana cha utumiaji humpatia mtu furaha, na hii ndio inawafanya watu wengi kupenda kutumia wanapokuwa wakipitia changamoto tofauti, kwa sababu wanaamini kuna furaha wanapita. Kiwango kikubwa kinaweza kuleta changamoto kama kizunguzungu, kuongea kwa kuvuta ulimi, nishasema hivyo, najua mnawaona huko barabarani na vitu kama hivyo, kuongea kwa kukosa busara, na huenda wakati mwingine wengine wanachanganyikiwa, ubongo unashindwa kufanya maamuzi sahihi, na kuratibu mashughuli zingine za mwili inakuwa ni changamoto, na huyo mtu anakuwa katika changamoto zaidi. Aina nyingine tunaita vichangamshi, kwamba ukitumia lazima utachangamka sana. Dawa hizi zinaongeza kasi ya ufanyaji kazi wa mfumo wa fahamu. Yawezekana ikawa ni mirungi, nikotini, kuna vidonge vingine vinapunguza hamu ya kula kama cocaine, na kuna aina za kafeini pia zinaleta hali ya kuleta uchangamsho. Ukichangamka kutokana na utumiaji wa vichangamsho, ina mara nyingi mapigo ya moyo yanakwenda kupata changamoto, yatashindwa na mfumo wa fahamu utapata changamoto. Kwa hiyo mtu ataingia katika hali ya kuwa na wasiwasi, mwingine atakosa usingizi. Na kama akiingia katika mazingira kama hayo, basi hata ufanyaji kazi yake wa mambo ya kawaida ya kimaisha utaingia dosari. Aina nyingine tunaita vileta njozi, hallucinogens, ambazo hizi mtu akitumia anaona vitu, anasikia vitu. Nimekuwa mara nyingi nikiongea kuhusu hallucinations. Kwa hiyo bangi inaingia katika kundi hili, kuna aina fulani ya uyoga inaingia pia katika kundi hili. Mtumiaji anapokuwa akitumia anaweza akajiona katika mazingira tofauti. Inawezekana mwingine akajiona anapaa, kuongezeka kwa mboni ya jicho, na mara nyingi unaweza ukawakuta watu kama hawa hata macho yao yanakuwa yametoka sana.
Akiwa anatazama jambo na vitu kama hivyo na kubadilika kwa utambuzi. Aina nyingine ya nne tunaita viyeyushi. Aina mbalimbali ya kemikali hutumika ambazo ni mvuke wake utakuwa kama sehemu ya viyeyushi hivi. Inawezekana ni rangi kama zile za kucha, kuna wengine zile gundi, au kuna zile unakuta mtu anapenda kukaa petrol station pale, kuna harufu kama ile ya petroli, basi akiivuta anajisikia vizuri kabisa na anaona maisha yana maana sana. Utumiaji wa viyeyushi humfanya mtu wakati mwingine kichwa kikauma sana na kuongezeka kwa hisia. Mwingine anaweza kaogopa hata mwanga na kupata zile njozi kama tulivyosema, kizunguzungu, na kuna mwingine anaweza akazimia kabisa akakaa hapo hapo na msishindwe kumuelewa. Kwa nini vijana wanaingia katika utumiaji huu? Kwa nini vijana wetu, watoto wetu wanaingia katika utumiaji wa hizi dawa za kulevya? Moja hapo sababu inaonyesha ni kufuata mkumbo. Baadhi ya vijana hujiingiza katika utumiaji wa dawa za kulevya kutokana na kufuata mkumbo. Marafiki wanafanya hivyo, watu wanaomzunguka kwenye jamii yake wanafanya hivyo. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida, ili niwe miongoni mwa wenzangu lazima nifanye kitu kama hicho. Sababu nyingine ni kukimbia tatizo. Matatizo tumekuwa tukiongea ni majanga yetu katika maisha, yawezekana ni umaskini, ugomvi wa muda mrefu, au yawezekana ni matatizo ambayo anapitia katika maisha. Basi akitumia hivyo kidogo kama nilivyokuonyesha, inamtoa katika uhalisia wa hisia halisi zenye maumivu. Na unaweza kuona kwenye picha hapo utaalamu wao wa kujua kudunga, anatafuta zile veini vizuri kabisa, wanachomana wenyewe, anajichoma mwenyewe, kwa sababu asipofanya hivyo wakati mwingine anapata hali ya maumivu makali sana na lazima aitafute kwa gharama yote. Rafiki yangu mmoja akaniambia, mimi bwana, yani nilikuwa naumia kwa sababu mwili unaniuma, kwa itabidi mtoto wangu tu nimwache pale, lakini nikanunue kete kidogo kwa sababu siwezi kuishi pasipo mazingira kama haya. Athari ya dawa za kulevya ni nini basi? Athari ziko nyingi sana. Nimejaribu kuziweka kwa uchache tu hizi, lakini ziko nyingi. Hata wewe mwenyewe nilivyokuwa nikizungumza hapa unaweza ukaanza kujua athari zinaweza kaa vipi. Katika afya zetu watu wengi wanapata changamoto kama saratani, inawezekana ni saratani ya damu au saratani ya mapafu. Watu wengine wanapata changamoto ya ile damu yetu kushindwa kuchukua oksijeni. Kwa hiyo anaweza akapata matatizo mengine katika hali hiyo ya kiafya. Lakini kiuchumi, nyinyi mnajua nguvu kazi ya kijamii. Baba huyu anachukua ada ya watoto. Rafiki yangu mmoja anasema nilimvua mtoto mgololi ile shuka ile akalala chini. Mwingine akasema nikamweka bondi mtoto wangu ili nipate kete ili maisha yazidi kuendelea. Maamuzi yao kidogo sio ya kawaida na ni kutokana na utumiaji. Lakini hasara nyingine inaonyesha kwamba itatokea mazingira kama ni ajali, mali kuharibika. Lakini mambo mengine yanaweza ikatokea labda ni kama ni wanandoa, itabidi watu watengane kwa sababu baba anapenda sana vilewesho vyake kuliko watoto wake. Kwa hiyo maisha yanakuwa magumu na vitu kama hivyo. Lakini kama ni kwenye mambo mengine ya kijamii, tutatumia pesa nyingi sana kwa ajili ya kuwatunza hawa watu, na hawaleti tija, hawaleti faida kwenye jamii na kuleta mazingira kuwa na maana. Mwishoni sisi tunasemaje? Hii changamoto nimewapitisha kwa haraka sana. Hii changamoto sio ndogo, ni changamoto ambayo inatokea katika jamii zetu. Na hii inapokuwa ikitokea katika jamii zetu, sio muda wa kuanza kusema hii tabia ni ya watoto wa baba fulani. Hawa watoto wa baba fulani wanakaaga na watoto wako shuleni, na watoto wako wanawakubali sana watoto wa baba fulani na wanawapenda kuwafuatisha kila siku. Kwa hiyo inawezekana wakaingia huko huko. Kwa hiyo kama mzazi, kama mlezi, hivi vitu vinavyokuwa vikitokea kwenye jamii zetu lazima wote tusimame. Na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia mamlaka kudhibiti na kupambana dawa za kulevya inajitahidi sana kufanya elimu katika mashule, kufanya elimu katika taasisi mbalimbali, watu wafahamu ukubwa hili tatizo na wajue basi hata hivi visababishi kwamba vinasababishwa na nini. Na ukiwa kama mwanajamii, ukiwa kama baba, ukiwa kama mama, ujitahidi katika malezi yako na kujitahidi kuwapatia mahitaji ya msingi watoto wako na kukaa nao karibu ili kuweza kubaini changamoto wanazopitia na kuwasaidia mapema. Kwa sababu kumbuka, wengi wanaoingia kwenye hii changamoto wanaanza toka akiwa katika kipindi cha ujana. Na tumekuwa tukiona mara nyingi wazazi wanakuwa wako bize na majukumu yao ya kazi na maisha, basi inafanya mambo haya washindwe kuyajua nini ambacho anapitia. Mwingine unakuta alianza kutumia hivi vitu toka akiwa darasa la 5, anakuja kubainika yuko form 6. Mnaona tu nyumbani kuna vitu vinaibiwa ibiwa tu vinaondoka ondoka, hamjui kinachoendelea. Na kwa sababu basi uelewa ni mdogo, ikifikia hatua kama hiyo mnaanza kuambiana amerudi huyo, kaeni na simu zenu vizuri. Hilo jambo sio zuri. Ni vema tufahamu anapitia changamoto na tuone ni kwa kiasi gani tunaweza tukasaidiana.
Tukiwa kama taifa, kama mtu mmoja mmoja, kama watu wawili watatu katika jamii, tuna wajibu wa kufahamu mienendo yote ya watoto wetu na mambo wanaoyafanya katika maisha, kuweza kuwasaidia hii changamoto isiwe sehemu kubwa sana ya kuwasumbua na kuleta athari. Utakuja kuona wakati mwingine hii inaweza ikagusia pia hata vile vinasaba vingine. Nikapigiwa simu siku ya leo, mtu mmoja akaniambia ndugu yetu ana hii changamoto. Mwanzoni tulikuwa tunafikiri ni mambo ya mapepo, kwa sababu alikuwa akitumia hivi vitu, akinywa pombe basi anachanganyikiwa, anaanza kuongea ongea. Sasa unakuta mara nyingi yeye ana vinasaba labda vya changamoto ya afya ya akili. Kwa hiyo ukitumia vilewesho kama hivi vinaenda kukuza ukubwa wa tatizo. Tatizo linakuwa kubwa sana. Kwa hiyo tunaanza kushughulika na mambo mawili. Tunashughulika na changamoto yake ya akili ya kuchanganyikiwa, lakini tunashughulika na changamoto yake ya uraibu wa utumiaji wa hivi vitu. Kwa hiyo ni vitu vyote viwili tunaanza kupambana navyo. Uelewa huu ukatusaidie kuweza kuvibeba na kuvielewa ni kwa kiasi gani tunaweza tukashiriki kama wanajamii na kushiriki wote kwa sehemu moja, kuwa na sauti moja kusaidia watu wetu na ndugu zetu ambao wanapitia changamoto kama hii. Mungu na atubariki sana, atupiganie tukayaone haya mambo ni ya kwetu na yanatuhusu na ni majangwa yetu yanaendelea katika jamii ya leo, na sababu tumekuwa tukiziongea nyingi kwa siku zote ambazo nimekuwa nikisimama hapa. Maisha ya leo yamebadilika, yanatufanya kidogo malezi yetu yana changamoto. Kwa hiyo mambo ni mengi sana. Pata muda na watoto wako, pata muda na ndugu zako, wajulie hali, hasa vijana wanaokuwa, wajifunze kuwa na namna nzuri ya kukabiliana na mikiki ya maisha, wasijiingize katika hizi changamoto. Basi tusimame tuweze kuomba. Tunakushukuru sana Yesu kwa nafasi nzuri uliotupatia siku ya leo, kuwa nasi katika vita hii ya madawa ya kulevya. Watoto wetu, ndugu zetu na jamaa zetu, tunapoteza mali nyingi na fedha nyingi za familia katika changamoto ya kuwatibu, kwa sababu imekuwa ni changamoto kweli hasa. Tusaidie katika uelewa huu mdogo tulioupata, tukazidi kujifunza zaidi, ikachochee ari yetu ya kujifunza na kufahamu mengi kuhusu changamoto ya madawa ya kulevya na kwa kiasi gani inaathiri watoto wetu katika jamii zetu. Yesu, kuwa nasi katika yote, hata katika vipindi vingine endelea kutuongoza. Ni katika jina la mwanao Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amina.